Na kusihi subscribe, lakini pia weka on notification, like na kushare pia.
Kwanza ni muktasari wa habari hizo. Mataifa yaliyoimarika zaidi kiviwanda G7 kuweka kikomo cha bei kwa mafuta ya Urusi. Urusi yasimamisha usambazaji gesi kuelekea Ujerumani. Na Marekani yatuma mjumbe maalum Ethiopia kujaribu kumaliza vita. Habari kamili. Berlin. Mataifa yaliyoimarika zaidi kiviwanda ulimwenguni G7 yameapa kusonga mbele kwa haraka kutekeleza kikomo cha bei kwa uigizaji wa mafuta ya Urusi, ikiwa ni juhudi za kukata chanzo kikuu cha ufadhili wa vita vya Urusi nchini Ukraine. Kundi hilo limesema linafanya kazi kuelekea kile limekitaja kuwa muungano mpana wa kuunga mkono hatua hiyo, lakini maafisa nchini Ufaransa wamehimiza tahadhari ichukuliwe, wakisema uamuzi wa mwisho unaweza tu kutolewa baada ya nchi zote 27 za Umoja wa Ulaya kuridhia. Waziri wa fedha wa Ujerumani Christian Lindner amesema Urusi inanufaika kiuchumi kutokana na kutokuwa na uhakika wa masoko ya nishati, hali ambayo imesababishwa na vita. Ameongeza kuwa Urusi inapata faida kubwa kutokana na mauzo yake ya mafuta nje ya nchi, hivyo anataka kukabili hilo kwa uthabiti. Watu barani Ulaya wameathiriwa na ongezeko la bei ya nishati, huku serikali zikishinikizwa kuwaondolea wananchi mizigo mizito kutokana na mfumuko wa bei ya bidhaa. Moscow. Urusi imesimamisha usambazaji gesi hadi Ujerumani kwa muda usiojulikana kupitia bomba la Nord Stream 1, ikisema iligundua itilafu kwenye bomba hilo. Hatua hiyo ya Urusi inatarajiwa kuzidisha mzozo wa nishati barani Ulaya. Kampuni kubwa ya gesi ya Urusi, Gazprom, ilisema jana Ijumaa kwamba bomba la kusafirisha gesi la Nord Stream 1 ambalo lilitarajiwa kufunguliwa wikendi hii litaendelea kufungwa hadi tabaini yake itengenezwe. Kufuatia vikwazo vya kiuchumi dhidi ya Urusi kutokana na uvamizi wake nchini Ukraine, Moscow imepunguza au kusimamisha baadhi ya bidhaa zake inazouzia nchi za Umoja wa Ulaya, hatua ambayo imesababisha bei ya bidhaa kupanda. Awali, Ujerumani iliituhumu Urusi kwa kutumia nishati kama silaha. Tangazo la Gazprom limejiri siku ambayo nchi saba zilizoimarika zaidi kiviwanda kusema zitajitahidi kutekeleza haraka kikomo cha bei katika mauzo ya mafuta ya Urusi. Zaporizhia. Mkuu wa shirika la kimataifa la nishati atomiki IAEA Rafael Grossi amekosoa vikali mapigano yanayoendelea karibu na kinu cha nyuklia cha Zaporizhia nchini Ukraine. Grossi amesema mapigano hayo karibu na kinu hicho kinachodhibitiwa na Urusi yanazusha hatari kubwa isiyokubalika kwa mtambo huo. Aliwaambia waandishi wa habari hayo baada ya yeye pamoja na wataalamu wengine kukikagua kinu hicho kubaini uharibifu wowote. Grossi ameongeza kuwa wataalamu wa IAEA wanatarajiwa kutoa ripoti yao kuhusu hali ya kinu hicho wiki ijayo. Kinu hicho cha nishati ndicho kikubwa zaidi Ulaya. Unaendelea kusikiliza habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. Washington. Marekani imesema inamtuma mjumbe maalum Mike Hammer nchini Ethiopia kujaribu kumaliza mapigano mapya ambayo yamezuka katika jimbo la Tigray. Marekani vilevile imeshtumu Eritrea kwa kuingilia tena machafuko ya jimbo hilo la kaskazini mwa Ethiopia. Kulingana na msemaji wa ikulu ya rais nchini Marekani, Karine Jean-Pierre, Mike Hammer ambaye ni mjumbe maalum wa Marekani katika pembe ya Afrika atawasilisha ujumbe kwa pande husika kwenye machafuko kutaka mapigano yasitishwe na wafanye mazungumzo ya amani. Jean-Pierre amewaambia waandishi wa habari kwamba Marekani inalaani pia mwendelezo wa mashambulizi ya waasi wa Tigray TPLF nje ya jimbo hilo na pia inashutumu mashambulizi ya angani yanayofanywa na serikali ya Ethiopia. Vita vilianza tena katika jimbo hilo la kaskazini wiki jana baada ya miezi 5 ya utulivu. Mapigano mapya yamevunja matumaini ya kusuluhisha mzozo huo wa miaka 2 kwa njia ya amani. Maafisa wa serikali ya Ethiopia na chama cha ukombozi wa watu wa Tigray TPLF wamekuwa wakilaumiana kuhusu nani aliyeanzisha mashambulizi ya wiki jana. Buenos Aires.
Viongozi mbalimbali wa ulimwengu wameelezea mshtuko lakini pia mshikamano baada ya mwanamume mmoja kujaribu kumpiga risasi makamu wa rais wa Argentina Cristina Kirchner akiwa karibu naye. Kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki ulimwenguni Papa Francis, kiongozi wa Marekani na viongozi wa nchi za kusini mwa Amerika ni miongoni mwa waliotuma ujumbe wa mshikamano. Kirchner mwenye umri wa miaka 69 alinusurika jaribio hilo la kuuawa nje ya nyumba yake siku ya Alhamisi wakati bastola iliyoelekezwa kichwani mwake ilifeli kufyatua risasi. Polisi wanachunguza ikiwa mshambuliaji ambaye kwa sasa anazuiliwa na walinda usalama alihusika peke yake au alikuwa na washirika wengine. Kisa hicho kilifanyika katika mji mkuu Buenos Aires ambako wafuasi wa Kirchner wamekuwa wakikusanyika kila usiku tangu Agosti 22 wakati waendesha mashtaka wa Argentina walisema wataomba mahakama imfunge jela makamu huyo miaka 12 na apigwe marufuku kushiriki siasa kufuatia kesi ya ufisadi dhidi yake. Colombo. Rais wa zamani wa Sri Lanka Gotabaya Rajapaksa aliyeikimbia nchi yake miezi 7 iliyopita baada ya wimbi la maandamano kukitikisa kisiwa hicho amerudi nyumbani usiku wa kuamkia leo. Maafisa wamesema hayo na kuongeza kuwa amerudi kutoka Thailand ambako amekuwa akiishi tangu Agosti 11. Rais huyo wa zamani aliikimbia nchi yake baada ya maelfu ya waandamanaji walioghadhabishwa na hali ngumu ya uchumi, uhaba wa chakula na nishati kuvamia ikulu yake Julai 9. Maafisa wa chama chake wamesema Rajapaksa ameongezewa walinzi, lakini hakuna uwezekano kwamba atakuwa na jukumu lolote la kisiasa kuendelea mbele nchini humo. Hata hivyo, wanachama wa chama chake wamebaki madarakani chini ya Rais Ranil ambaye ametuliza maandamano na kutekeleza mageuzi ya kifedha. Miito inazidi kuongezeka ya kutaka rais huyo wa zamani achunguzwe kwa tuhuma za ufisadi. Na hatimaye Brussels. Baraza la Ulaya limeitaka Uholanzi kushughulikia kushindwa kwake kuwapokea wahamiaji wanaotafuta hifadhi. Agizo hilo limejiri baada ya watu 700 kuachwa nje ya kambi katika kituo cha mapokezi kilichopo mji wa Ter Apel. Tayari maafisa wa Uholanzi wamewahamisha wahamiaji ambao walikuwa wamelala katika mazingira hayo mabaya kufuatia ripoti iliyoikosoa na kutaja mazingira hayo kuwa hatari kwa afya. Na huo ndio mwisho wa taarifa habari za ulimwengu kutoka DW Bonn.